Kuna kipindi inafika tunakuwa na maswali mengi sana, hasa katika lile swala la uumbaji. Kiukweli tunajiuliza maswali mengi kweli kweli, hivi ilikuwaje na kwa nini na hili linawezekanaje? Mwisho wa siku tunabaki na jibu moja tu, hakika wewe ni mkuu. Lakini leo sitaki kuzungumza mengi, ila nataka nikwambie jambo moja. Yawezekana ulikuwa ulifahamu, hata kama ulikuwa unalifahamu basi hukulitilia maanani. Hivi unafahamu kwamba kuna mpaka uliopo unaotenganisha mbingu pamoja na dunia? Hakika hili ni jambo ambalo limewashangaza watu wengi sana duniani, na ni jambo ambalo linafanya baadhi ya watu waendelee kujiuliza maswali, na ni jambo ambalo linafanya wanasayansi na watafiti wapate pa kuanzia na wajue ni jinsi gani na namna gani ipo siku moja watakuja kuonana na Mungu kwa sababu ya utafiti wao. Na unataka kuijua sehemu hiyo ni sehemu gani na kwa nini sehemu hii inaaminika kwamba hiyo ndio sehemu ambayo imekuwa ni mpaka kati ya dunia pamoja na mbingu. Kikubwa ungana nami ili uweze kuyajua yote haya ambayo siku zote huwa nakuletea kwenye chaneli yetu, lakini na kuomba zaidi usisahau kusubscribe chaneli ya Bongo Leo. Sehemu hii inapatikana nchini Bolivia. Ni sehemu inayoitwa Bolivia Salar de Uyuni. Hii ni sehemu yenye ukubwa wa futi 11,195. Na hii ndio sehemu ambayo imekuwa ikijulikana na kuaminika kwamba hapa ndipo mpaka ulipo wa dunia pamoja na mbingu, wanasema border between heaven and earth. Na kwa nini waliamini kwamba huu ndo mpaka halisi wa mbingu pamoja na dunia? Inapofika kipindi cha mvua, kipindi cha masika, kuanzia mwezi wa kwanza yani Januari mpaka mwezi wa nne, maji ya mvua huwa yanasambaa katika eneo lote, lakini baadaye huwa yanaganda kama barafu na yanaganda kweli kweli, na yanatengeneza uhalisia kama wa kioo ambao unakuwa unaweza ukitazama chini unaona anga lenye kuvutia na kupendeza. Hivyo inafanya kuwa na mwonekano wa kuvutia kweli kweli, na hiyo ndio imesababisha kila kunapokucha Bolivia kupokea idadi kubwa ya watalii, kwa sababu wanataka kujionea maajabu ya mpaka wa dunia pamoja na mbingu. Na kila mtu akifika hapo huwa haamini kinachotokea, ila wanachobaki ni kumshukuru Mungu na kupiga picha za kumbukumbu. Lakini hata wewe una nafasi ya kwenda kuitembelea nchi ya Bolivia ili uweze kwenda kuiona sehemu hii na uweze kujionea maajabu ambayo yanapatikana ndani ya nchi hii. Na huo ndo mpaka wa dunia pamoja na mbingu, unapatikana nchini Bolivia. Asante kwa kusikiliza, asante kwa kutazama. Tukutane katika video zingine zinazofuata.